Zitakazofanya vizuri zaidi kwenye kila kundi zitapongezwa kwa tuzo na tunu mbalimbali kama sehemu ya motisha na ishara ya kutambua na kuthamini jitihada za wanakwaya walizozitumia katika ujifunzaji. Endapo kwaya zilizoshiriki kundi D sio zaidi ya tatu, basi kwaya zote zilizoshiriki kundi hilo zitapanda kwenda kundi C. Vipengele vya mashindano. Kongamano la KAYETTA Day litafanyika kwa kuzingatia vipengele vikuu vitatu. Namba 1, kipengele cha kwanza ni Biblia Takatifu. Soma neno la Mungu kwa bidii ili umjue, umpende na umtumikie. Kisha maisha haya ufike kwake mbinguni. Kipengele cha pili ni Katekisimu Katoliki. Ijue na uilinde imani yako thabiti ili usipeperushwe na malimwengu, kisha nyumba yako iwe kanisa dogo ambalo ni chimbuko la miito mbalimbali. Kipengele cha tatu ni uimbaji. Imba vizuri kwa kutambua na kuzingatia chimbuko la matini hayo na mpangilio wa kiliturujia ili kujitakatifuza wenyewe na malimwengu kwa kumwimbia Mungu katika roho na kweli na kuishi tunayo yaimba. Utaratibu na masharti ya uimbaji. Namba 1, kwaya zote zitapanda kuimba jukwani nyimbo zisizopungua 2 mfululizo. Namba 2, kati ya hizo nyimbo wimbo mkuu set song ni kutoka katika maktaba ya nyimbo zilizotungwa na Padre Gregory Kayeta. Namba 3, utaratibu wa kupata nyimbo za mashindano utaratibiwa na kamati tendaji ya UKWAKWATA jimbo. Namba 4, nyimbo zote pendekezwa zitaidhinishwa na kamati tendaji ya UKWAKWATA jimbo, kisha zitasambazwa kwenye makundi yote manne A, B, C na D kwa kundi sogozi la WhatsApp la viongozi wa UKWAKWATA kutoka kila parokia. Namba 5, pale inapobidi kutunga wimbo, masharti yatakuwa ni kama ifuatavyo. Kipengele kidogo, utunzi wa wimbo uzingatie taaluma na dhana ya muziki mtakatifu. Pia utunzi uzingatie matini yaliyotolewa na maelekezo mahususi yaliyoambatanishwa. Pia mtunzi lazima awe yupo ndani ya Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Hivyo ni lazima aoneshe kwenye wimbo wake jumuiya yake anakoishi, kigango au parokia anayotoka. Ninarudia, mtunzi lazima awe yupo ndani ya Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Hivyo ni lazima aoneshe kwenye wimbo wake jumuiya yake anakoishi, kigango au parokia anayotoka. Lengo letu ni kuibua vipaji vipya kwenye parokia zetu na kupata akina Kayeta wengine ndani ya jimbo letu baada ya miaka michache ijayo. Namba 6, mwisho wa kongamano kila kwaya itapewa fomu ya utahini wa kazi yao ya jukwani ili isaidie kwaya kufanya tathmini ya kongamano kwa kuangalia mahiri zao na mapungufu yao wakiwa jukwani na kuwawezesha kujipanga upya kwa mwaka unaofuata. Wimbo wa chaguo utunzi binafsi utaimbwa bila ala sindikizi za muziki, yaani akapela.
Kinanda kinaweza kutumika katika tuning ili kupata ufunguo wa kuanzia tu. Manake ukisha anza kupiga kinanda basi unaishia hapo hapo, hauendelee mpaka mwisho. Sawa na kwaya? Ndio. Walimu mmenisikia huko? Ndio. Ukishafungua funguo basi unakizima kinanda. Vigezo muhimu vya kupimwa katika uimbaji. Kila kwaya itapimwa uimbaji wake kwa kuzingatia vigezo vinavyotumika kupima ubora wa kwaya. Kutakuwa na fomu ya tathmini ya uimbaji inayoonyesha vipengele vyote muhimu vitakavyopimwa na maksi zake. Kila parokia wakati wa kutuma nyimbo za mashindano, miongoni mwa vipengele muhimu vitakavyozingatiwa ni pamoja na: moja, kwaya ya UKWAKATA parokia yenye mkusanyiko wa waimbaji wasiopungua 26 kutoka kwaya mbalimbali zilizopo ndani ya parokia husika. Mbili, matumizi sahihi ya muda. Dakika zisizozidi 5 tu zitumike kuingia na kujipanga jukwaani. Stage arrangement. Hii haihusiani na muda wa kuimba nyimbo tatu na kujibu maswali ya maandiko matakatifu na Katekisimu Katoliki. Naomba kuweka msisitizo, hizo dakika 5 zinazosema kwenye kanuni hapa ni zile za kuingia jukwaani na kutoka. Kwa hiyo kama kwaya yako itaingia kwa dakika 2, basi ujue umebakiwa na dakika 3 za kushuka. Tumwimbie Bwana. Tumeelewana hapo eh? Kwa hiyo dakika 5 kuingia na kutoka. Ukisema unaingia kwa dakika 1 ni wewe. Ukisema unaingia kwa dakika 4 utoke dakika 1 ni wewe. Naendelea. Matamshi sahihi ya maneno, Kiswahili sanifu na fasaha. Uwiano wa sauti za waimbaji. Uwiano wa sauti za waimbaji na ala za muziki kwenye zile nyimbo ambazo zinatumia ala. Tafsiri sahihi ya alama mbalimbali za muziki. Mtiribu kuongoza kwaya inavyotakiwa. Usahihi wa upigaji au uchezaji wa ala za muziki. Mlingano wa mavazi, sare zinazolingana. Na hapa hatuzungumzii thamani au gharama ya sare. Hata kama ni sare ya shilingi 1000, lakini ikilingana sawa, hakuna shida. Tumwimbie Bwana. Namba 8, kipengele kikuu, utaratibu na masharti ya maswali ya Biblia.